Tufuata kwenye YouTube. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Majina yangu ni Mchungaji David Kiongo Kamande, nimeokoka. Mungu amenitenda mema na hudumu na kanisa la Victory in Christ. Tuko pale Thika, mahali kunaitwa Witeithie. Mungu akuinue na akutende mema. Karibuni tuweze kugawana neno la Mungu. Asanti kwa wale wote wanaendelea kushare ujumbe wa leo. Mungu awabariki na watende mema. Karibuni tusikie neno. Nataka nisome Mwanzo kitabu katika maandiko, katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 31. Mwanzo ni 31 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka kunena kuhusu baraka iliyo ndani yako. Baraka hiyo, hata kama watu ni wakuzunguke, hata kama watu ni wakuzingire, hata kama watu ni waende katika uganga, hata kama ni wafanye mambo isiyofaa, baraka ikiwa ndani yako hautadhibitika. Kuna watu umewafanyia kazi kwa miaka mingi, inafika mahali wakati kazi imeendelea vizuri, wakati wateja wamekuwa wengi, wakati nyumba imekuwa mzuri, umefanya jambo, umefanya mambo yote, yani imekuwa perfect. Wakati wanakushika, wanakuambia tumepata mtu mwingine mzuri wa kufanya kazi, sasa twakuomba upumzike. Punde tu unapotoa miguu yako katika hiyo kazi, kazi inasimama, wateja wanapotea, inafirishika, sababu hawajui kitu kimoja, ni ya kwamba baraka ndiyo iliyo ndani yako. Kuna mahali unaweza enda ukodi nyumba, uweke kazi. Mbele hiyo nyumba haiko inafanywa kazi. Hakuna kazi ilikuwa inafanyika mahali pale. Wakati tu punde unaponenda mahali pale, unaanza kufanya kazi, kazi inaendelea, kazi inakuwa mzuri, mpaka watu wengine wanakuja wanakodi nyumba zile zingine zilikuwa hapo za kikazi, wanaweka biashara kama zako, wakidhani ya kwamba baraka iko katika kazi unayoifanya. Wacha nikwambie kitu kimoja, wakati baraka iko katika ndani yako, wakati baraka iko ndani yako, hakuna mtu wa kukudhibiti, hata wakufukuze utoke kwenye hiyo nyumba, wajaribu kuweka kazi kama hiyo, haitaendelea, maana sio kazi ilikuwa na baraka, ni baraka iliyokuwa ndani yako. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna mtu anaitwa Yakobo, nitakaye kupea neno lake siku ya leo. Alienda kwa jamaa moja alikuwa anaitwa Labani, akafanya kazi miaka mingi, na alipofanya kazi niposa apate mke wa kwanza, akapewa mke ambaye hakuwa anamtaka. Na alipogundua vile, akaambiwa ndiposa upate mke wa chaguo lako, utaendelea kufanya kazi tena, na utakapomaliza tutakupa mke. Yeye hakukufa moyo, aliendelea kufanya kazi, akaifanya, akaifanya mpaka akapewa mke wa pili. Hebu sikia, katika mikono yake utajiri wa mjomba wake uliendelea, ng'ombe ziliongezeka, mbuzi zikaongezeka, mashamba yakatoa mazao, lakini hawakuhesabu mambo yote yaliyotendeka katika lile boma wakati Yakobo alikuwa katika hiyo boma. Hebu sikia mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani. Hapa kuna vijana wa Labani. Vijana wa Labani wakashikana na waliposhikana, kumbuka hii ni baada ya Yakobo kumwambia Labani, nataka nirudi kwetu pamoja na wake wangu na watoto wangu niliyopata katika boma lako. Naye akamwambia, basi kama ni vile, kondoo na mbuzi ambao umekuwa ukiwalisha, nitaondoa wote walio na mishonzoro, nitawaondoa wote walio na laini, nitaondoa ndume zote, na kisha utabaki na mbuzi na kondoo ambao hawana mishonzoro katika mili yao. Praise the name of the Lord. Na akamwambia ya kwamba utaendelea kuwalisha katika malisho, na utakapoendelea kuwalisha katika malisho, watakaozaa na wawe wana mishonzoro ambao nimewaondoa, basi utatembea nao. Nimekuambia kitu kimoja, baraka iko ndani yako. Baraka ikiwa ndani yako, hakuna kitu hauwezi ukakifanya.
Watu watajaribu kukudhibiti, watajaribu kukupima, watajaribu, lakini hautadhibitika. Ndugu yangu Charles Peter, Mungu akubariki. Unasema good morning saints of the most high God. Huku kwetu ni afternoon. Mungu akubariki akutende mema. Nimefurahi kukuona. Maandiko inasema mahali tumesoma, baada ya zile mbuzi na kondoo kuzaa na zikatoa mazao yaliyo mema, vijana wakaona ni kama wanafinyika, wakaenda wakakutana kando, lakini mahali walikuwa wanaongelelea, Mungu akawa amemsimamisha Yakobo hapo. Na ndiposa huwa nakuambia wakati wowote unapoongea ni vizuri kujipindua, ujue ni akina nani waliokuzingira. Usije ukanena maneno na kumbe maneno ya mtu unayemnena yuko karibu. Na ndiposa jana tukanena kuhusu ulimi, nikakwambia wakati wowote ambako umeokoka, wacha kupenda kufunikwa na madhambi za dunia. Usifurahi kufunikwa na watu wa dunia. Jua ya kwamba wokovu ni wako na kuna hukumu inakungojea mbinguni. Jana tulihubiri na nyinyi hapa kuhusu ulimi. Tulinena na nyinyi kuhusu ulimi hapa jana. Yakobo akasikia vijana wa Labani wakisema, huyu mtu ametumalizia utajiri wetu, ametumalizia kila kitu. Haleluya! Lakini hawakuhesabu miaka aliyofanya kazi kwao. Biblia inaniambia walipoingiwa na yale mawazo ya kudhani ya kwamba mali yao imeenda na Yakobo vile bure, haikuwa imeenda vile bure, maana katika mikono ya Yakobo utajiri wa baba yake uliongezeka. Na yeye alifanya kazi kwa miaka mingi bila kulipwa malipo, sababu alilipwa na wake na hakuwa anataka wake wawili. Alifanya kazi miaka yote ambayo angefungua biashara ni kama ilipotelea chini. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikutangazie. Ni vizuri mpendwa uliye hapa kujiuliza katika moyo wako, katika mambo yote unayoyafanya, je, kuna baraka iliyo ndani yako? Ukiwa na baraka utafutwa kazi, mahali utaajiriwa, kampuni itainuka, maana baraka iko ndani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Utaweka biashara itakuwa kidogo, watu watainena, watu wataisema, watasema hautaendelea, hautaweza. Lakini baraka kama iko ndani yako, na kuambia utaendelea, utainuliwa, utabarikiwa. Hakuna yeyote yule ambaye atakudhibiti. Yakobo hangedhibitika, maana baraka ilikuwa ndani yake, haikuwa katika shamba, haikuwa katika mbuzi, haikuwa katika kondoo. Mikono yake ilikuwa imebarikiwa na Mungu. Akiguza kondoo zinaendelea kuzaa, akiguza mbuzi zinaendelea kuzaa, akilima kwenye shamba, mashamba yanatoa chakula. Hivyo ndivyo ninavyokutangazia kuanzia siku ya leo. Ninaomba baraka ya Mungu ikakuwa juu yako, ikakuwa ndani yako, mahali popote utakaponenda, baraka ya Mungu na iingie pamoja nawe. Ndugu yangu Charles Peter anasema kweli kabisa, mimi ni shahidi. Exactly. Ni vizuri kukuwa na watu wanaodhibitisha injili tunayoinena siku ya leo. Usije ukadharau mtu na haujui ni kitu gani anakifanya. Usije ukapunua mdomo bure na kusema huyu fulani, huyu amekuja kufungua kazi hapa. Kwani nafikiri ni watu wangapi wameanzia biashara hii? Wale walioanzia baraka haikuwa ndani yao. Huyu amekuja kufungua, baraka iko ndani yake. Ndiposa unapata mtu siku moja anaanza kazi ya taksi, mwaka mmoja amenunua gari yake, mwaka wa pili ameingia kahaya, mwaka wa tatu ameingia kuuza magari. Mnaanza kusema ni devil worshiper, mnaanza kusema sijui kulienda namna gani, sijui kulienda namna gani. Baraka ikiwa ndani yako, baraka ikiwa ndani yako, chochote kile unachokifanya, jambo unalolianza, ni lazima Mungu alinawirishe. Na ni vizuri Wakristo tulio hapa tuanze kumuomba Mungu atupe uwezo, atupe nguvu, atupe utukufu wa baraka kuwa ndani yetu.
Unapoingia hospitalini kama we ni daktari, hata kabla hujatibu wagonjwa, uso wako na imani yako, kabla hujawadunga sindano, inawaponya, wanapona, sababu baraka iko ndani yako. Wakati fulani tukiwa shule, kuna mwalimu tulikuwa tunampenda sababu hatunyoroshi, na wakati mwingine hatunyorosha. Tulikuwa tunampenda kwa kitu kimoja, maana alikuwa very social. Na nakumbuka mpaka siku moja mwalimu mkuu akamuondoa katika shule, akapelekwa mahali fulani, wakiwa wamepanga na wanaoongoza hali ya masomo. Nakwambia sababu baraka ilikuwa ndani yake. Wazazi hata sio wanafunzi, wazazi ndio walioandamana. Walipoandamana kwenye barabara, mwalimu akarudishwa kwenye shule. Sio sababu anajua kufunza, ni sababu baraka iko ndani yake. Ninanena na kuambia siku ya leo, mahali popote utakapoingia, ninakuombea baraka na ikuongoze. Ninakuombea utukufu na ukutangulie. Ninakuombea roho wa baraka kushuka katika kazi yako, ushuke siku ya leo. Katika boma, ushuke siku ya leo. Baraka ikiwa ndani yako, hakuna mtu hata mmoja atakudhibiti. Hata ukuja kwenye siasa useme hii hatutachagua fulani, hatutalipa deni, hatutatenda mambo. Baraka ikiwa ndani yako, na kuambia utapita katikati ya moto na hautakuchoma. Utapita katikati ya kukataliwa na waliokukataa hawatakuona tena, maana utapita na kutembea, wataona vumbi nyuma yako, maana baraka iko ndani yako. Baraka inapokuongoza, ng'ombe zinaongezeka. Baraka inapokuongoza, mbuzi zinaongezeka. Baraka inapokuongoza, unazidi kujenga manyumba, unazidi kutembea dunia mzima, unazunguka huku, unazunguka huku, unatembea huku, unatembea huku. Ni kwa nini? Maana baraka iliyo ndani yako haiwezi ikadhibitiwa na jambo ama mambo. Hata watu wakusanye kikosi, waje wakae kikundi cha watu, uhalali. Huwa namtazama mwimbaji moja anaitwa Phyllis Mbuthia. Ninapotazama wimbo wake wa kwanza, naingia kwenye runinga natazama wimbo wake wa kwanza aliopewa na Mungu akaimba. Na leo hii nikitazama picha zote mbili, ninaona vitu viwili vitofauti. Kwa nini? Naona vitu mbili tofauti. Naona kwa kweli huyu mtu kuna baraka iko ndani yake. Kuna baraka iko ndani yake. Praise the name of the Lord. Ukitazama jinsi ambavyo alikuwa, jinsi ambavyo ako leo, na hajaimba, hajakuwa kwa industry kwa miaka mingi, ni miaka inayoweza hesabika. Utapata ya kwamba kwa hakika baraka iko ndani ya fulani. Unajua, kwa kukutazama hivi tunaweza tangaza na tuseme haya, kuna baraka. Utie kitu tamunyaka. Ati fulani anakuanga na bahati. Kuna kitu kama bahati katika Ukristo. Sijawahi soma Biblia hii nikasikia mahali neno bahati. Ni baraka inapokushukia. Na kuna wengine wanajiroga na mdomo, mimi sinanga bahati. Wacha kusema unanga bahati. Piga magoti, lilia Mungu akupe baraka ya kuingia kila ofisi unaohitaji kuingia. Kuingia ndege ambao unatamani kuingia, kwenda katika mahali unaenda kutazama. Ukitazama hivi baraka ziko kipande hii. Hebu sikia vile maandiko inasema, Yakobo akamchukua mali yote ya baba yetu. Usikie venye wanasema Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Hakuna kitu kipuzi kama watu ambao hawajui kutofautisha baraka na mambo ingine ya ukora kora na nini na nini na nini. Hawa vijana wa Labani wanasema Yakobo amechukua mali yetu. Je, sababu amechukua mali ya baba yetu, ni wapi alichukua shamba? Hajaenda na shamba, hajaondoka nayo. Baba yake ndiye aliyemuita na akaondoa Kondoo zote na mbuzi zote akaziondoa na akaziweka kando, akabakisha mbuzi plain plain, na akamwambia zitakapo pata mishonzoro basi zitakuwa zako. Naye akafunuliwa ndoto na Mungu, akaenda akakata miti akaweka kwenye maji mahali zilikuwa zinakunywa maji kwenye kisima, na zilipokuwa zinakunywa maji zikiona ile miti ambaye iko ndani ya maji ikiwa imetengenezwa vizuri, basi zinabeba mimba ambayo watoto wa waliozaliwa, haleluya, watoto wale mbuzi iliyozaa walizaliwa kama wale Labani aliyowaondoa. Na sasa sababu vijana wamesimama hivi, kondoo za Labani ziko pande hii, za Yakobo ziko pande hii, za Yakobo zikawa mingi kupindukia, akawa na mali mingi, akawa na pesa mingi. Zaidi ya yote ametoka na wasichana wawili katika boma moja. Hapa ndipo wivu inaingia watu. Hata vijana ungetazama vizuri, ni wivu iliwaingia, na wivu itamaliza watu wengi. Wacha kuona wivu sababu ya baraka ya mtu mwingine. Wakati unaona boma ya mtu inaendelea vizuri, sherekea kwa hiyo boma jinsi ambavyo inaendelea. Wacha kulaani. Unalaani kwa nini? Wacha kulaani. Unalaani kwa nini? Si ungojee wakati wa baraka yako ufike. Si ungojee wakati wako ufike. Huwa ninakuambia mambo mingi vizuri sana. Wakati unaona jirani yako amebarikiwa, ebu furahi, sababu mlango huu mwingine ni wako. Na Mungu akitoka kwa jirani ataingia kwako pia akubariki, pengine baraka zilizo nyingi kuliko ambazo amebariki nazo jirani yako. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati waliposema hivyo, maandiko ikasema ya kwamba yani unabarikiwa kuliko tajiri yako, unatoka kwake na pesa mingi, unatoka kwake na gari ya bei kali, mpaka tajiri mwenyewe uso unakunjamana. Na hivyo ndivyo ilivyo. Umeniajiri, baada ya kuniajiri nimekuwa mwaminifu katika kazi yako, nimekuwa mwaminifu katika mambo yako. Baada ya kuwa mwaminifu, baada ya kuwa mtu mwenye kukubalika, baada ya kuwa mtu ambaye anatii na kufanya kazi ambayo umefanya ipangwe, umepanga ifanywe, nimeifanya hivyo. Mungu naye akiwa mbinguni ananiaminia, ananibariki. Baraka yangu inakuuma kwa nini? Hakuna mbuzi walio wazima ambao nimebeba wako. Nimebeba mbuzi ambao wamezaliwa kwa zile ambazo umenigawa. Praise the name of the Lord. Unajua kuna vile ambavyo Mungu anaweza kufanya wewe unavyotazama na macho yako, vile vitu unaziona na kuzitamani, Mungu anatimiza hiyo hitaji katika moyo wako. Wakati hawa mbuzi walipotazama kile walichoona na macho, hicho ndicho kilichotendeka katika tumbo zao. Ninakuombea roho kama hii, chochote utakachotazama na macho yako, ninaomba Mungu akifanye kikamilifu na ujishikie baraka kwa utukufu wa mbinguni. Maandiko inasema ya kwamba Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Nimeishi kukufanyia kazi ya shamba, kazi ya malisho, ya kulisha kondoo, ya kulisha mbuzi. Nimeishi kukufanyia kazi yote ya shamba hii. Kwa nini sasa baraka yangu inapoafikia, macho yako yanabadilika, uso wako unakunjamana? Nikisikia ndugu yangu Charles Peter amebarikiwa na mashamba, amebarikiwa na magari, ninaona hofu. Kwa nini? Kwa nini naona wivu? Na baraka iko ndani yangu, hata kama nitaondoka na niende niishi mahali tembarare ambako hakuna kitu, kama vile Ibrahimu alivyofanya mahali aliponenda kuishi, baraka iliandamana pamoja naye. Wacha kuona wazee Ambao wanazunguka na magari barabarani na ni wazee wa wenyewe, unawaanza kutamani baraka iliyo ndani yako. Nenda piga magoti, omba Mungu, mwambie akumimine baraka pia wewe. Unaweza nunua gari bila cha kununuliwa na mwanaume. Unaweza nunua nyumba bila cha kununuliwa na mwanaume. Unaweza ishi maisha mazuri isipokuwa ni mwanamume akuweke mahali. Baraka inaposhuka juu yako, hautazami, haustahili kuwa ha, nitasema namna gani? Baraka inaposhuka juu yako, you don't need sponsor. Wa nini? Sponsor wako ni Mungu. Akusponsor na baraka, atie baraka, akutie baraka. Ni magari unatamani, Mungu akununulie, Mungu akupe gari iliyo yako. Ni mke unatamani, Mungu akupe mke aliye wako. Ni mume unataka, Mungu akupe mume aliye wako. Bwana asifiwe. Wacha kuona wivu sababu ya baraka za watu jinsi ambavyo zilivyo njema. Wacha kuona mke wa wenyewe amewekwa vizuri, ameshukwa vizuri, useme sasa mimi nitadili na huyu mzee, huyu mama hawezi kula hii pesa peke yake. Mzee ni wa mtu wakati yako kwa nyumba, kwa barabara ni wetu tugawane. Wewe ni mpagani. Wewe ni mpagani, ni bure kabisa. Ni vyema kuwa mtu ambaye exactly. Asante sana Charles Peter. Hauhitaji mudhamini wakati baraka inaposhuka juu yako. Wasichana tulio hapa, wakati baraka iko ndani yako, haustahili mudhamini wa kukulipia nyumba. Haustahili mudhamini wa kukusomeshea watoto. Haustahili mudhamini wa kukupa pesa ya kushukwa. Wewe kwani umekuwa mtu, umekuwa bega. Wewe na kiwete walio barabarani hakuna tofauti, maana kiwete anakaa chini kuomba na wewe kazi yako ni kuomba mwanamume wa watu. Wewe ni mpagani. Praise the name of the Lord. Omba Mungu akupe baraka kama aliyobariki watu nayo, na umwambie yangu nataka iwe na difference, nataka iwe baraka iliyo na ukuu. Wacha kukunjamana uso wewe Labani. Unakunjana uso kwa nini? Kwa nini haukukunjana uso wakati Yakobo alivyofanya kazi ya malisho? Ulikuwa unacheka, ulikuwa unafurahi, maana kazi yako inaendelea, fedha zako zinakuwa mingi, ng'ombe zinazaana, kwenye zizi limejaa. Mbona sasa baraka yake Mungu amelimusushia? Mbona uso wako ukakunjamana? Bwana asifiwe. Kuna wakati, kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wangu kuajiriwa na kuna wakati wangu kutoka katika kuajiriwa pia mimi nikajiajiri. Sema amen. Kuna wakati wa kukodi nyumba. Nimeishi kukodi nyumba, nimeishi kufanya. Kuna wakati wangu Mungu atazame akiwa mbinguni, aone ya kwamba nimekodi nyumba kwa miaka mingi, anishushie baraka na anishushie baraka na nyumba pia, mimi niitwe landlord. Usione mambo kwa mtazamo wa Labani na watoto wake. Usione mambo namna hiyo. Ambia Mungu akupe mawazo ya kufurahia baraka ya watu, kufurahia baraka ya watu, kusherehekea baraka yao, kushukuru sababu ya baraka yao, kumwabudu Mungu sababu ya baraka ya watu wengine wanapoinuliwa. Sio ndugu yako anapobarikiwa, anapoinuliwa, nyinyi wote mpaka familia mnamuinukia, mpaka babu, mpaka nyanya mnakuwa against, mpaka ndugu watoka nitoke, mpaka dada watoka nitoke, mnamuinukia sababu ya baraka iliyo juu yake. Kwani wewe unafikiri ya kwamba mkimuinukia baraka itahama? Haitahama. Baraka ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Hata mfukuze aende akawishi wapi, ataenda na baraka yake. Hata mumukatae, mukatae kumkatia shamba ajenge, atajenga nyumba kubwa, mutakaa kwenyu ni kama mmejenga slum. Atabarikiwa na nyumba Runda, atabarikiwa Muthaiga, atabarikiwa mpaka nje ya nchi, maana baraka iko ndani yake na haiwezi ikadhibitika. Edi na Temule Waringa wa Kongo, Mungu akubariki. Praise the name of the Lord. Mtakao kuja kusikia ibada hii Baada ya sisi kutoka, baraka yako ifurahie. Furahia baraka ya jirani yangu. Wakati unapoona pasta anakubalika, furahia kanisa yake. Wakati umeona ako na washirika wengi, kama anafanya kazi ya Mungu, mfurahie. Wacha kumuinukia, wacha kusema huyu pasta anahubiri na mapepo, anafanya. Hamjapewa utukufu mmoja, hamjapewa baraka moja. Baraka zetu hazitoshani. Katika kanisa kuna wachungaji wa aina mingi. Kuna injili ambayo ninaihubiri ambayo inakuleta hapa kila siku uisikie. Kuna mwingine hawezi kanyanga hapa, sababu mimi sijaitwa kumhubiria. Hivyo baraka ninayoachilia juu yako, kuna mwingine juu yake ni laana. Furahia baraka ya mwingine, ndiposa na wewe Mungu akuaminie baraka yako. Labani, wacha kukunjana macho, wacha kukuja uso. Unakuja uso wa nini? Wakati nilikuwa nakufanyia kazi ulikuwa unakunja. Matajiri wanaotaka uwe wakufinye milele, wakulipe 300, na saa hii mpaka kazi ya mjengo ni 600 kwa mtu wa mkono. Akisikia umesikia mahali kuna mapato mema, kuna mahali unalipwa mshahara wa 600, umwambie boss, naomba nihame katika hii kazi, anakulaani. Hebu nenda huko, baraka yako itaandamana na wewe. Baraka yako iko na wewe. Hata kama unafanya kazi ya nyumba, na kuambia hivi, ifanye kwa bidii, kwa kuifurahia, sababu unayemfanyia amebarikiwa. Uaminifu wako katika hiyo nyumba, utendakazi wako katika hiyo nyumba, ndipo utafanya mbingu lifunguke, likushukie. Praise the name of the Lord. Likushukie, na litakapokushukia utapata boma lako. Kumbe ni experience ulikuwa unaendea. Hautatesa wasichana wa Mungu atakao kupa wakufanyie kazi. Hautakuwa mtu wa kelele, hautakuwa mtu mwenye haeleweki. Utakuwa mtu mwenye mpangilio. Mahali popote unapofanya kazi, ifanye kwa bidii, ukijua ya kwamba ni kazi ulinaoifanya ambayo utatoka kule na baraka yako. Yakobo aliifanya kazi akijua ya kwamba nitaifanya kama yangu, watoto nitawalinda kama wangu, mbuzi nitawalinda kama wangu, kondoo nitawalinda kama wangu, shamba nitalima kama ni yangu. Na mimi wakati wa kutoka kuna baraka ambayo nimetarajia. Jambo unalolifanya lifanye kwa utendeti, lifanye kwa bidii, ukijua ya kwamba baada ya kulitenda hautatoka mikono bure. Sema amen. Sisema amina kubwa. Baraka yako haitadhibitika. Wewe unayefanya kazi ya daradara, ya matatu, fanya kwa bidii, jaza kwa bidii, lipisha watu, uwape chenji yao vizuri, bila cha kujibizana nao, bila cha makelele, bila cha kujifanya unasahau na chenja. Fanya kwa uaminifu hiyo kazi unayoifanya. Kuna siku hata wewe utakaa nyumbani uletewe pesa na daradara, uletewe pesa na dereva, maana Mungu atakuaminia. Unajua kila jambo tunalolifanya ni course, tunakuanga ni course, tuko ndani ya kosa, ni kufunzwa, tunafunzwa vile ambavyo kesho tutajua kuyadhibiti mambo ambayo Mungu atatupa. Sema amen. Biblia sema, wacha nikwambie kwa nini Yakobo alikuwa analinda kondoo na mbuzi na ng'ombe. Mungu akampa kondoo, mbuzi na ng'ombe. Ni kwa nini? Si uniambie. Kwa nini Mungu hakumpa nyumba za kukodesha? Kwa nini Mungu hakumfanya mfalme? Sababu alikuwa ameenda kuchunga kondoo, alikuwa ameenda kuchunga mbuzi. Uaminifu wake ulipofikia Mungu, Mungu akaona ya kwamba huyu jamaa nikamwaminia zake pia atanawiri, ataendelea, hatadhibitika. Hivyo ndivyo ninavyokuelezea. Hiyo kazi unayofanya kuendesha trela, fanya kama ni yako. Siku moja utaendesha trela yako. Ni kuajiriwa umeajiriwa. Usisumbuke kwa kuajiriwa ambako umeajiriwa. Usisumbuke ndugu yangu, usisumbuke dada yangu. Endelea kutwanga kazi, endelea kuifanya, na uifanye kwa utabasamu, na uifanye kwa furaha, uifanye kwa baraka, uifanye Ukijua ya kwamba ninaifanya leo, kesho nitafanya ikiwa yangu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Baraka zako zitakuwa ni twin, twins, twins, twins. Ona Yakobo metoka na wake wawili, kondoo ni mahatha mahatha, mbũri ni mahatha mahatha, ngamia ni mahatha mahatha. Pia wewe baraka yako siiwe hivyo, usikujamane uso. Hiyo ndiyo shida iko na watu wengi. Badala ufurahie gari yangu, ukiniona tu na kagari mpya nimepita, amenunua gari tumuone, amejenga, mani kukomboa bado anakomboa, hata hajanyolewa. Hiyo gari hata hailingani na yeye. Gari yenyewe iangalie na uangalie mwenye anaiendesha. Ni kama mtu aliokotwa kwa barabara akaingizwa kwa gari. We nyamaza. Walijenga nyumba. Nasikia walijenga. Hata mimi nilisikia wanajenga nyumba. Nyumba yenyewe wamejenga tu nyumba kubwa, ati iko na bedroom 4. Vitanda walizoweka, wameweka kitanda ya elfu ngapi? Tatu tatu. Hata ile kitanda inalaliwa Mathare ni mzuri kuliko hiyo iko kwako. Hiyo ni upagani, hiyo ni kuwa ukumbavu, hiyo ni kuwa mtu wa kukunjamana uso, ni kuwa mtu ambaye hauna mwelekeo, mtu ambaye hauna mtazamo, haueleweki unaenda wapi, haujulikani unaelekea na wapi, unatazama na wapi. Ni kuwa mpagani, mtu ambaye ni mtu bure kabisa. Mbona tusijifunze wakati mnapozaliwa na mtu, wakati mnapolelewa na mtu, wakati mnapofanya kazi na mtu na uone ya kwamba ameinuliwa, kwa nini usifurahie baraka yake? Wacha kukunja sura wewe Labani. Roho chafu, roho mbaya. Unamuona venye amevaa nguo ya bei kali, lakini kushuka ni shida. Kushuka ni shida. Huyu mama mimi huwa ananibo. Yaani unasema mtu anakuboo sio wenyu. Hakukuomba pesa ya kushukwa, haukumpeleka kushukwa na amekuboo. Wewe unafikiria unaboo wangapi? Badala wewe useme huyu anakuboo, wewe unafikiria unaboo wangapi? Sababu kile ambacho mtu anakipanda anakivuna. Tusiwe wakumbavu. Tusiwe watu wa kukunjana sura. Tusiwe watu ambao hawajielewi. Jifunze kufurahia baraka ya mtu na kushukuru kwa madogo aliyokutenda, kushukuru kwa muda mliokaa naye, kushukuru kwa muda aliyokufanyia kazi. Wacha wivu, achilia msichana wa kazi akaolewe, wacha kumfunga hapo milele. Unamfunga, hautazaa kijana amuoe. Muachilie aende pia akatafute baraka yake. Hujui kama kesho yake ndiye atakaye kushika mkono, kesho yake ndiye atakaye kusaidia. Maandiko inasema ya kwamba Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Nami nitakuwa pamoja nawe. Nami nitakuwa pamoja nawe. Oh, this is wonderful. Mungu amekwisha ona hii sura imekunjamana. Mungu amekwisha ona hapa sitaki, huyu mtu hatakiwi mema. Sasa nimeingilia hili jambo. Naomba Mungu akaingilie baraka aliyokupa, ailinde, aiongoze mpaka mahali ambako utarudi kwenye nchi yako, mahali baraka itasimamia na kunawiri pasipo shida na kuendelea pasipo shida. Bwana Mungu akamwambia, sasa jiandae urudi kwenyu, nami nitakuongoza. Yakobo akaenda, akaendea wake wawili, akawaendea akawaambia, nimeona ya kwamba sitaishi hapa kwenye baba yenu, maana ndugu zenyu na baba yako, nimeona baba yako amenitazama kwa sura ambayo si ya kufurahia. Na jambo lingine nitakavyosema, nimesikia wamesema ya kwamba nimeurithi utajiri wote wa baba yenu. Sasa vivi mtakavyofanya, nyinyi ni wake wangu. Kama litakuwa chaguo lenyu kwenda nami ni pamoja, litakuwa ni sawa. Basi akawatandika ngamia na akaelekea. Kitu kinanifurahisha ni kwamba hata kama aliwaacha wameinamisha nyuso zao, kitu cha muhimu ni kwamba alitoka pale na baraka yake.
Siyo baraka ikuongoze? Siyo baraka ikuongoze? Na kuombea siku ya leo mpendwa, baraka ya Mungu ishuke juu yako, na zaidi ya kushuka juu yako, na kuombea baraka ya Mungu, utukufu na kibali, heshima na utukufu zikaandamane na wewe. Na utakapotoka katika nchi ulio, utatoka mahali ulipo, hautatoka bure. Naomba Mungu akuongoze, maana amemwambia Yakobo, nitaenda pamoja nawe. Ninakuombea utakaposhika safari ya kubarikiwa, shika safari ya kuinuliwa, shika safari ya kuanza biashara, shika safari ya kufanya mambo utakayofanya. Ninaomba ya kwamba mkono wa Bwana ukakuongoze. Naomba niombe nawe na Mungu atakuinua. Na kushukuru mfalme uliye mwema, Mungu uliye mtakatifu. Baba mfalme wa mbingu na hata nchi, tumesikia neno lako jinsi ambavyo umetufunza Bwana. Ninanyenyekea katika mkono wako, ninanyenyekea Mtakatifu wa Israeli. Baba, nikikushukuru sababu ya neno lako ambalo umetufunza nalo, ya kwamba tuwe watu wa kufurahia baraka za watu, tusije tukawa watu wa kukunjomana sura sababu ya watu wengine kuinuliwa na kubarikiwa kwao. Baba, tupe hekima, tupe uelekevu wa maneno, tuongoze popote tuendapo, tulinde katika yote tunayoyafanya. Naomba kibali na utukufu zikamiliki maisha yetu Bwana, tuongoze katika jina la Yesu. Bariki wazee walioshiriki injili ya leo, bariki wamama walioshiriki injili ya leo, bariki wa vijana kwa wasichana, pia na watoto wetu wahesabike katika baraka hizi. Tuongoze katika mambo yote tunayowafanya. Wote ambao hawakuweza kuhudhuria ibada ya siku ya leo sababu ya shughuli mingi, wengine ni ukosefu wa network, wengine Bwana hawana fedha za kununua bundles, wengine ni kazi imewafunga. Mahali popote walipo, natangaza baraka, natangaza utukufu, natangaza kuinuliwa. Wabariki maana ni watu wako, uwatendee mambo yaliyo mema, uwatendee mambo yaliyo makuu. Natangaza kibali, natangaza baraka katika mambo yote watakayotenda. Baba utuinue, Bwana utubariki. Ni asante Jehova Mungu uliye mwema. Watakaosikia mafunzo haya kwenye mtandao wa YouTube pia uwabariki na uwainue, wafungulie milango yao Jehova, watendee mambo yaliyo mema sababu ya utukufu wa jina lako. Tutakapopatana siku ya hapo kesho saa 9 na dakika 10 asubuhi wakati wa maombi, Bwana utubariki, utuinue. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni Mungu wa haki. Asante tunakuinua, asante tunakuheshimu. Twajiacha mikononi mwako, ewe kiongozi uliye wa kweli, ewe Mungu uliye wa haki. Twanyenyekea mbele ya mikono yako Baba, tubariki Bwana, tuinue katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. Mungu wa miujiza, Mungu wa mbinguni awabariki na awatendee mambo yaliyo mema. Nambari yangu ya simu, wewe ambaye ungependa pengine kunena nami, 0720 247 136, 0720 247 136. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatende mema. Ninawapenda wapendwa, mzidi kuinuliwa na Mungu, mzidi kubarikiwa na Mungu, mzidi kupanuliwa na Mungu. Wewe wa Mungu usije ukahama juu yenyu siku zote za maisha yenyu. Muwe watakatifu, maana utakatifu utafunguliwa mbinguni. Mubarikiwe na Mungu na watende mema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi. Mungu awabariki. Tupatane kesho saa 9 na dakika 10 panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mwenye kutimiza na atutimizie. Muinuliwe na Bwana, muwe na wakati mwema. Barikiweni, barikiweni, barikiweni. Bye bye. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.